Ili kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Habari, karibu sana katika kipindi chetu cha afya kinachoongozwa nami mshauri wako wa afya Nasir Mansur Juma, na leo tutaongelea kuhusiana na mazoezi yanayoongeza nguvu za kiume. Kulingana na utafiti uliofanywa na wanasayansi, mazoezi na lishe bora ni muhimu sana katika kuongeza na kuboresha afya ya mwanaume. Katika nakala yetu ya leo tutaongelea mazoezi 10 yanayoongeza nguvu za kiume, lakini pia yana uwezo kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Awali ya yote, tujue ni kwa nini mazoezi hayo yanaweza kuongeza na kuboresha nguvu za kiume. Kama ilivyo kwa wanawake, wanaume pia wana mkusanyiko wa muscles ziitwazo pelvic floor muscles. Muscles hizi huhusika na kusapoti kibofu cha mkojo, sehemu haja kubwa na viungo vya siri, yani viungo vya kufanyia tendo la ndoa. Muscles hizi zinafanya kazi muhimu sana katika kukontroli mkojo na tendo la ndoa. Ufanyaji wa mazoezi hupelekea masazi hizo kufanya kazi uzuri sana, kusukuma damu uzuri katika ume na kusaidia umwagaji wa mkojo na mbegu za kiume kutoka kwenye urethra kwenda kwenye ume. Lakini pia masazi hizi husaidia katika usimamaji uzuri wa ume. Yafuatayo ni mazoezi 10 yanayosaidia katika kuboresha pelvic floor muscles na kuboresha tendo la ndoa kwa mwanaume. Zoezi nambari 1 ni pelvic tilt, yani mteremko wa pelvic. Hili ni zoezi linalojumuisha kutikisa nyonga zako mbele na nyuma wakati ukilala kifudifudi na magoti yako yameinamishwa na miguu imewekwa sakafuni. Zoezi hili hulegeza na kujenga misuli iliyopo chini ya mgongo. Zoezi hili husaidia kupunguza maumivu ya mgongo, kuboresha mzunguko wa damu hususan katika uume, lakini pia huboresha tendo la ndoa kwa mwanaume. Zoezi nambari 2 ni glute bridge. Kwa Kiswahili ni zoezi la daraja la makalio. Zoezi hili hufanywa kwa kulaza mgongo wako chini kama inavyoonyeshwa katika video hii, halafu inua taratibu makalio yako huku ukikaza tumbo lako, na jitahidi usipinde mgongo wako unavyoinua makalio juu. Mara tu unapofika juu, kaza makalio yako kwa nguvu uwezekanavyo na shikilia kwa sekunde chache. Shusha makalio yako chini kwenye sakafu kwa mwendelezo bila kulegeza misuli ya tumbo na makalio. Zoezi nambari 3 ni pelvic tilt into bridge. Zoezi hili hufanywa kwa kulaza mgongo wako chini kwenye sakafu huku miguu yako ikiwa imewekwa sakafuni na magoti yako yameinama. Ikisha inua taratibu makalio yako na kaza tumbo lako. Zoezi nambari 4 ni glute march. Zoezi hili hufanywa kwa kulaza mgongo wako na mikono yako upande wako. Kaza visigino vyako sakafuni na inua pelvic yako hadi magoti yako. Pelvis na magoti yako atakapounda mstari sawa. Shikilia daraja lako wakati unainua goti lako la kulia kuelekea kifua chako hadi kiuno chako kufikia pembe ya 90 degrees. Rudisha kisigino sakafuni na inua goti la kushoto. Usiruhusu pelvic yako kunyanyuka au mgongo wako kupinduka wakati unainua na kushusha magoti yako. Rudia raundi 4 hadi 10 kila upande. Zoezi nambari 5 ni push up to child pose. Zoezi hili huanza kwa kupinda magoti. Fanya kupiga push up huku ukiwa magoti yako yako chini. Ikisha jirudishe nyuma huku mikono yako ikiwa imeelekea mbele, yani pose ya mtoto. Shikilia kwa sekunde chache, lete mwili wako mbele, rudisha tena kwenye nafasi ya pindo la mgongo. Kisha endelea kufanya mfululizo huo wa push up na pose ya mtoto. Zoezi nambari 6 ni kneeling cobra. Zoezi hili hufanywa kwa kuweka magoti yako na mikono yako chini, halafu jipeleke mwili wako mbele huku kifua chako ukielekeza chini. Rudia mtiririko huo huo kwa kusogea mbele na nyuma huku ukiwa mikono yako inajivuta. Zoezi nambari 7 ni good morning squat. Zoezi hili huanzwa kufanya kwa kuweka mikono yako kichwani, yaani mfano wa mwendo wa mateka, halafu pinda mgongo wako kama inavyoonyeshwa katika video hii. Ikisha rudi chini kidogo, halafu nyanyuka kama inavyoonyeshwa katika video hii. Zoezi hili lina msaada mkubwa sana katika kuboresha afya ya mwanaume na kusaidia pelvic floor muscles. Zoezi nambari 8 ni sit or wall exercise. Zoezi hili hufanywa kwa kuanza kuegemea ukuta na kuweka mapaja yako pamoja na miguu katika 90 degrees, yani angle 90, huku mgongo wako ukiweka flati ukiwa umeegemea ukuta. Kaa kwa takriban sekunde 40 ikiwa ni mara 2 au 3 kwa siku. Zoezi nambari 9 ni prisoner get ups, yaani mfungwa kusimama. Zoezi hili huanza kufanywa kwa kuweka mikono yako kichwani mfano wa mwendo wa mateka, halafu piga magoti kama inavyoonekana katika video hii, huku ukinyanyua mguu mmoja mmoja na kuweza kunyanyuka kusimama wima. Zoezi nambari 10 ni squat.
Zoezi hili huanza kufanywa kwa kusimama wima, halafu nyoosha mikono yako mbele, ikisha inama na kuanza squat kama inavyoonekana katika video hii. Natumai umepata ufahamu mzuri kuhusu umuhimu wa mazoezi yanaongeza nguvu za kiume. Kwa kujumuisha mazoezi haya katika ratiba zetu za mazoezi, tunaweza kuimarisha afya yetu ya kimwili na kiakili na hivyo kufikia maisha bora zaidi. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kufungua channel hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia share video hii kwa wengine ili nao wajifunze kuhusiana na swala hili. Karibuni sana.